Leo tumekusanyika hapa kulijadili tatizo kubwa la kifundo mguu kwa watoto wetu wa Tanzania, ambao kama ambavyo tumeambiwa kwa Tanzania karibu kila mwaka wanapatikana watoto wenye matatizo ya namna hiyo takriban 2000. Na tumeambiwa kwamba tatizo hili lisipofanyiwa matibabu ya haraka linageuka kuwa tatizo la kudumu na tatizo la ulemavu kwa watoto wetu. Nichukue nafasi hii kwanza kipekee kuwashukuru sana CCBRT ambao kwa miaka mingi sasa wamekuwa wakichukua jukumu la kuhudumia watoto wa aina hii, japo uwezo wao si mkubwa, lakini wamekuwa wakijitahidi wanavyoweza kupambana na tatizo hili. Lakini pia kwa namna ya pekee niwashukuru sana GSM Foundation, lakini pia niwashukuru klabu ya Yanga ambao baada ya kuona jitihada hizi za CCBRT wameamua kuungana nao katika kuhakikisha watoto wetu wa Tanzania wenye matatizo ya kifundo mguu wanapata matibabu na wanapata nafasi ya kufurahi na watoto wenzao na kuishi katika jamii wakiweza kutekeleza majukumu yao bila kuwa na shida yoyote ya msingi. Katika vitabu vyetu vya dini ambavyo nitagusia maeneo vinavyozungumzia. Ya kwanza nitasema kwenye Qur'an tukufu, Surat Al-Baqara sura ya 2 mstari wa 267 inasema, enyi mlioamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni kutoka ardhini, wala msikusudie kutoa vile vilivyo vibaya ili mjitolee, hali ninyi wenyewe hamvichukui ila kwa kufumba macho. Lakini vile vile katika Biblia Takatifu Mithali 19 mstari wa 17 inatufundisha, yeye amhurumiaye maskini anamkopesha Bwana, naye atamlipa sawa sawa na tendo lake jema. Kwa kweli kwa Tanzania, katika nchi ambayo tunaamini uwepo wa Mungu, basi jambo tunalofanya leo ni wazi kwamba lina thawabu ya kipekee kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa dhati kabisa wote ambao mmekuja leo. Niwashukuru kwa dhati wote ambao mmechangia kwa moyo huo mwema wa kujali watoto wetu, lakini hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, lakini pia katika mwezi huu wa Kwaresma, kwa kutambua kwamba kwa kufanya hivi tunatoa sadaka ya pekee kwa Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan siku chache zilizopita alitangazwa kuchukua nishani ya Bill Gates Foundation kutokana na kufanikiwa kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto, zawadi ambayo amekuwa kiongozi wa kwanza wa Afrika kuipata. Ikiwa ni siku chache zimepita toka tukio hili litokee, ni dhahiri kwamba shughuli yetu ya leo ni sehemu ambayo inaashiria kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo amefanya kwa taifa hili kiasi cha dunia kutambua mchango wake kwetu. Na tulipomwambia kuhusu tukio la leo, Mheshimiwa Rais ameelekeza Chama cha Mapinduzi kichangie shilingi milioni 50 kwa shughuli ya leo. Pamoja na shukrani zote nilizozitoa, na kabla sijasema ninachokusudia kusema, naomba wale viongozi wa taasisi za umma ambazo zina hisa za serikali wale, naomba waje mara moja, tuna jambo nao. Sisi viongozi wa taasisi za serikali ambazo zina serikali ina hisa, CRDB, NMB, waziri, katibu mkuu Wizara ya Afya, kuna kiongozi mwingine wa serikali wa wizara nyingine sio afya. Kwa jinsi ninavyomheshimu rais wetu, nilifanya kiherehere nikatangaza milioni 10. Alafu ikatokea picha nyingine imezidi gharama ya picha rais. Hili halikubaliki. Pili, haiwezekani picha nyingine ndani ya ukumbi huu ikazidi thamani ya picha ya rais. Kwa hiyo picha ya rais lazima iongezewe na hao niliowaita mbele.
Hiari yenu wenyewe. Katibu Mkuu Wizara ya Afya, utaongezea shilingi ngapi kwenye picha ya rais?
Naitwa Dr. Seif Shekalaghe, Katibu Mkuu Wizara ya Afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wa chama chetu cha Mapinduzi, mimi nitaongezea shilingi milioni 30.
Naitwa David Nchimbi, ni mwenyekiti wa bodi ya NMB Bank. Nitaongezea milioni 20.
Na mimi naitwa Abdulmajid Musa Nsemela, mkurugenzi mtendaji wa CRDB na kampuni zake tanzu. Tutaongeza milioni 25.
Naitwa Ghalib Said Mohamed, nitaongeza milioni 30.
Nawashukuru sana, tunaweza tukachukua vitu vyetu. Nadhani mnakubaliana nami kwamba kwa milioni 115 hiyo inaweza kwenda kwa picha ya rais, au sio? Sasa nimeridhika, maana si kwa heshima, sio kwa kazi ambayo rais wetu amefanya kwa nchi hii, alafu bei yake izidiwe na picha nyingine. Uongo kweli?
Napenda kurudi tena hapa kuwatangazia kwamba zoezi letu la leo chini ya mgeni wetu rasmi Dr. Emmanuel Nchimbi kama mgeni wetu rasmi katika shughuli yetu ya leo, ningependa kuwatangazia kwamba michango yote ambayo tumepokea ikiwa ni pesa ambazo tayari zimekuwa deposited kwenye akaunti yetu ya benki ya CRDB, lakini pia pledges ambazo tumepokea usiku huu, tumeweza kupata jumla ya shilingi 904,885,000. Lengo letu lilikuwa ni kukusanya milioni 588, almost milioni 600, lakini tumezidi takriban milioni 300. Asanteni sana. Najua wengi mtakuwa mnajiuliza sasa hizi zilizoongezeka zinafanywaje? Mahitaji ni mengi sana kama ambavyo niliwaambia pale CCBRT. Kwa hiyo na kwa sababu tuna memorandum of understanding, tuna makubaliano ya ushirikiano ambayo tumetia sahihi, nadhani tutakubaliana sisi kama taasisi mbili chini ya uongozi wetu katika hizi taasisi zote mbili kuona ni namna gani fedha ambazo zimezidi zinaweza zikakidhi ama zikatumika katika kutatua baadhi ya changamoto ambazo